Wacha basi tudondoke moja kwa moja hadi Laikipia, tutarajia yapi?
Katika kaunti ya Laikipia wanafunzi wapo mbioni kufungua shule, na hivyo basi ina maana kuwa wazazi itabidi waingie mifukoni kutafuta ikiwa ni fedha za karo. Lakini yote tisa, mpenzi mtazamaji, ipo hatua ambazo zinazopigwa na baadhi ya viongozi kutoa fedha maarufu kama basari ambazo zinapaswa kuwasaidia. Je, wazazi wameshikamana wapi? Gharama ya maisha imewafikisha wapi hadi sasa? Kero la karo linaonekana kuwakaza koo. Lakini yote tisa, wacha tumpatie fursa Paul Mwaniki atujuze kwa uzaidi. Je, zinapania kuwasaidia vipi na wazazi wanataja lipi kuhusiana na gharama ya maisha?
Asante sana mwenzangu Milia pamoja na Faitha Nyura mkiwa hapo studioni, na kama mlivyotaja ni kwamba hii leo gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi amekuwa akitoa hudi za basari katika eneo bunge ama katika wodi ya Igwamiti. Kumbuka kwamba wodi ya Igwamiti ndio iko na mji wa Nyahururu na ndio wodi ambayo iko na wakazi wengi zaidi kutokana na zile wodi zote ambazo tuko nazo katika kaunti ya Laikipia ambazo ni takriban wodi 15. Na hii ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea katika wodi tofauti tofauti. Ni kwamba sasa wakati gavana ameweza kutoa hizi cheki ama hizi hudi kutoka hapa mji wa Nyahururu anaelekea upande wa Kinamba ambapo hiyo ni wodi ingine ya Githiga. Na siku ya leo ni kwamba ile pesa ambayo kaunti ya Laikipia imetenga ni takriban shilingi milioni 35 ambazo zitakuwa zikigawiwa hizo wodi 15, tukikumbuka kwamba ni wakati wanafunzi wanarejelea shule, wazazi wamekuwa hapa na pale wakilalamikia hali gumu ya maisha ambayo hii inakuja kama afueni kuona kwamba ni wiki hii ambapo shule zinafunguliwa, na tutakuwa tukishirikiana na ama tukiongea na wazazi, labda watueleze kama wamefaidika na wamefaidika vipi, ili na sisi tujue kwamba hii fedha ama hii fedha itakuwa ikiwasaidia. Karibu sana mzee, tuanzie na jina lako na utuambie umetoka wadi gani na umefaidika na hii basari ya siku ya leo.
Mimi naitwa Joshua.
Takusikia hii, takusikia.
Mimi naitwa Joshua Mwangi, ni mchungaji, na kwa kweli tumefurahia kwa sababu tumepata hudi ya sheki siku ya leo ya basari. Watoto wetu wako shule, hata ingawa tuko na shida mingi mingi za watoto ambao wanasoma, chakula ni haba, mvua ilikuwa kidogo, lakini sasa tunashukuru Mungu kwa sababu gavana wetu leo ametusaidia na tumepata sheki kama hii, na hii ni ya mtoto wangu ambao anasomea Kenya Water Institute Nairobi. Nimefurahia sana kuipata na saa hii ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Na labda tujue kwamba ni pesa ngapi ambazo umeweza kupata, na haswa labda hali gumu ya maisha imekupelekea kukua na kiwango gani ambacho hujalipa karo.
Kwa kweli niko na watoto wawili, mmoja sasa yuko hii institute Nairobi anasomea Kenya Water Engineering, na niko na mwingine ako Tumutumu Girls. Hii nimepewa 5,000 na Tumutumu nikapewa 4,000. Kwa hivyo kwa jumla zote nimepewa kwa jumla nimepewa 9,000 na nimeshukuru Mungu sana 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 sana.
Asante mchungaji.
Ningeomba Mungu asaidie hii kaunti yetu na serikali yetu ya kaunti ya Laikipia iendelee hivyo hivyo, kwa sababu hizi pesa ni za serikali na serikali imezitoa ndio iweze kusaidia wazazi, na wakati ule ambao wazazi hawazipati yenyewe sio kitu mzuri. So tungeomba na tunashukuru kwa gavana wetu kwa sababu ametupatia sheki siku ya leo, na Mungu aendelee kumsaidia, na hata tungeomba Mungu amrudishe tena.
Asante. Asante. Asante.
Asante.
Huyo ni mchungaji. Tuweze kushirikiana na mama mwingine hapa, mzazi ambaye, karibu sana mama. Tuelezee labda wewe umekuwa katika hii shughuli, umeiona imeendaje kuona kwamba ni wakati ambapo tunarudi shule ama watoto wanarudi shule. Tuanze kwa jina.
Aha, kwa majina yangu naitwa Rahab Wangoi Jaramba. Mimi nafanya kazi katika hii Laikipia County. Ni secretary wa basari. Hii shughuli imeendelea vizuri, wazazi wamefurahia, wamefurika kwa wingi na wote wamepatiwa checks na Governor Ndiritu Muriithi. Tumepatia watoto watatu scholarship, full scholarship yenye wataweza kusoma mwaka huu wote, na pia tumepatia wanafunzi 967 wenye wamepata basari, na tunashukuru Governor Ndiritu Muriithi, hudumu miaka mingi na uishi sana, na kile unahitaji Mungu akupatie.
Asante sana. Kama ulivyosikia Faith Nyura na Milia hapo studioni, ni kwamba wazazi wameweza kupata fedha ambazo zitakuwa za kuwasaidia wanafunzi wao, na kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba sajili zinaendelea kutolewa. Wale wazazi ambao bado hawajapokea hudi zao ndio wanaendelea kuangaliwa ili wapate hudi zao na waweze kupeleka watoto wao shule. Ni hayo tu kutoka hapa katika kaunti ya Laikipia, nikikurudisha kwako Faith Nyura na Milia, jina langu ni Paul Mwaniki.
Naam, asante sana Mwaniki, bila shaka kwa kutujuza hilo. Hiyo ni afueni kwa wazazi, kikumbuka kwamba unajua Waziri Magoha na kalenda yake kidogo tofauti, wiki moja wamefunga, wiki moja wamefungua.